Taarifa ya uzinduzi wa ligi kwa mgeni rasmi tarehe 28 mwezi wa 5 2023 katika kiwanja cha chuo cha ualimu Tarime. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara kilianzishwa tarehe 14 mwezi wa 9 1999 na kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Lakini pia kimepewa mamlaka ya kukuza kusimamia mpira wa kikapu mkoani Mara na Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania kwa maana ya TBF. Lakini pia ni mwanachama wa Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara kwa kufuata kalenda ya TBF tumeandaa ligi ya mkoa wa Mara kwa mwaka wa pili sasa. Mwaka wa jana 2022 ligi ilifanyika na kushirikisha timu za basketball kutoka wilaya za Bunda, Musoma na Tarime. Ilishirikisha timu tano za wanaume na timu tatu za wanawake. Ligi ilipitia changamoto nyingi mwaka jana ikiwa ni ukosefu wa mdhamini wa uhakika. Michango mingi ilitoka kwa viongozi pamoja na wadau wachache, ambapo tunawashukuru kwa michango yao ya hali na mali kwa ajili ya kufanikisha ligi yetu ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Mara kuwa na ligi ya mkoa. Hii inaongelea mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu 2023 chama cha mkoa pia kwa kufuata kalenda ya TBF tumeandaa tena ligi ya mkoa ambayo imeanza rasmi tarehe 7 mwezi wa 5, ambapo leo tarehe 28 inazinduliwa rasmi na tunatarajia ligi yetu itakamilika tarehe 22 mwezi wa 7 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza ligi lakini bado chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara kina uhaba wa fedha kwa ajili ya kuendesha ligi. Wapo wadau ambao wameonyesha nia ya kutusaidia, ambapo chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mara kinaendelea na jitihada za kufanya mawasiliano na wadau hao ili waweze kufadhili ligi yetu yenye historia nzuri ya michezo. Katika makadirio, ligi inahitaji jumla ya shilingi milioni 21 ili iweze kufikia malengo yake. Nachukua fursa hii kushukuru mgodi wa dhahabu North Mara, vilabu shiriki, wadau binafsi ambapo wameitikia na kuchangia ligi hii kupata jumla ya shilingi milioni 8,945,000 na upungufu ni shilingi milioni 12,055,000. Chama bado kinakaribisha wadau kuchangia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru viongozi wa vilabu kwa kukamilisha zoezi la usajili kwenye mfumo wa TBF NOC. Kwa vilabu kulipia ada ya usajili, tumefanikiwa kusajili wachezaji wa vilabu 7 ambavyo vinashiriki ligi ya mkoa wa Mara. Lakini kwa namna ya kipekee tena tunawashukuru vilabu kwa mwaka huu 2023. Vilabu wamechangia ada ya ushiriki wa ligi licha ya ukata unaovikumba vilabu, lakini wamekuwa wadau wa kwanza katika kufanikisha ligi yetu ya mpira wa kikapu kwa mwaka huu wa 2023. Tulianza ligi kwa michango yao wakati wadau wengine wakijipanga. Hii imetufanya tuanze ligi kwa wakati. Chama kinasema mdau wa kwanza ni klabu yenyewe. Naomba tujipongeze kwa ajili ya hilo klabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ndio uzinduzi rasmi wa ligi ya mkoa, lakini pia tumekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa viwanja kwa ajili ya kukuza na kuendeleza mpira huu wa kikapu. Hii inatokana kwamba viwanja vingi ambavyo timu zetu inavitumia ni viwanja vya taasisi ambavyo vingi vina utaratibu na masharti yake ambayo yanafanya vilabu kutokuwa huru kufanya na kuvitumia. Hata hivyo, tunashukuru uongozi wa chuo cha ualimu Tarime hapa tulipo siku ya leo ya uzinduzi na kituo cha matumaini ya vijana Musoma kuendelea kuruhusu vilabu kufanya mazoezi, lakini pia kufanya ligi ya mkoa katika viwanja vyao. Tunaomba waendelee kutuvumilia pamoja na mapungufu ya hapa na pale, wakati ambapo chama kinaendelea kutafuta wadau mbalimbali ili kuweza kujenga viwanja kwa ajili ya mpira wa kikapu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha mkoa tunaomba halmashauri za manispaa, miji na wilaya katika mkoa wa Mara kutenga maeneo ya viwanja vya mpira wa kikapu na kutenga bajeti za kutosha kusaidia vilabu vilivyopo katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuweka mazingira mazuri ya michezo kisera nchini, pia kuruhusu na kuridhia mpira wa kikapu kuchezwa katika ngazi ya shule ya msingi.
Kwa sababu hapo awali ilikuwa imefungwa, sasa imefunguliwa. Tumeona umuhimu wa namna ambavyo wanajali ukuaji wa basketball katika nchi yetu. Hii tunasema itaongeza chachu ya ukuaji wa mpira wa kikapu wilayani, mikoani pamoja na taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe kwa ajili ya hotuba yako, alafu utatuzindulia rasmi mchezo wetu wa leo. Na mchezo wetu wa leo utakuwa ni kati ya wenyeji North Mara Gold Mine Basketball Club na Mwembeni. Mwembeni timu hii ni timu ambayo ni mabingwa watetezi. Mwaka wa jana ndio walichukua ushindi wakaibuka kidedea. Kwa hiyo leo wanakutana na North Mara siku ya uzinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe ujitambulishe, ambaye upo kwa niaba ya mkuu wa wilaya, sisi tuweze kuendelea na mashindano.